Umeuliza swali ambalo lina umuhimu, na sisi kwanza kuwa kwetu hapa tulivyo, jinsi tulivyo hapa, nadhani dhihirisho wazi kwamba sisi tumeamua kukaa pamoja, ndio angalau wananchi wa Kenya, kama vile gavana Natembeya amesema, ukombozi ni wakati huu, na hatuwezi kamwe kusaliti nia za wazalendo wenzetu. Tunajua wenzetu ambao kwa upande ule mwingine wako na mikakati yao, lakini sisi tumeamua kukaa pamoja. Kwa hivyo mengine ambayo ilikuwa yanaendelea kwa mitandao, tunaomba sana mtusaidie, mabloggers wetu, mtusaidie ile picha iliyoko hapa sasa hivi, vile mnatuona sisi, ndugu Riggy G, ndugu Fred Matiang'i, ndugu huyu mtoto wa Ingo na huyu chairman wetu wa mambo ya kuleta maridhiano ya kweli, People's Restorative Justice Commission, mwenyekiti Gavana Natembeya ambaye juzi alikamatwa kiholela na watu wa Ingo wakajitokeza. Mimi na ndugu huyu tukaenda kwa mahakama. I'm actually the advocate on record for governor, the lead counsel, kumtetea Governor Natembeya. So lazima tuwe na ujasiri na hilo mambo ya kusema nani flag bearer, hiyo sasa hatuna wakati huu. Kwanza tunataka kujenga uhusiano wetu, kusiwe na lolote ambalo linaweza kuleta tofauti baina yetu.